Majina naitwa Emmanuel Charles Kajuni, nimetoka wilaya ya Kyela, ni mmoja mshiriki katika mashindano ya Tulia Trust ambao alikuwa mwanzoni kabisa, na pia ni mwanafunzi wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. Nasomea Performing in Visual Art diploma mwaka wa 3. Najisikia furaha sana kuwepo katika mashindano haya na kumshukuru sana dadangu Tulia kwa kuanzisha mashindano kama haya ambayo ametufanya sisi kama wanajamii, wanafunzi kwa ujumla kujua sanaa ni nini na utamaduni ni nini. Na mpaka saizi najisikia faraja sana kuwepo katika hili tamasha la Tulia Trust la mwaka 2019 2020, kiasi kwamba najisikia mtu mwenye amani na furaha tele.
Sawa sawa. Ulitokea katika kundi gani na mlitoka wangapi kwenda kujifunza mashindano?
Katika mashindano yetu tulitoka, yani katika watu tuliochaguliwa tulikuwa watu 20 katika wilaya tofauti, katika mkoa wa Mbeya, katika wilaya tatu ambao ni kama wilaya tatu, Rungwe, Busokelo na Kyela. Watu tulitoka watu 20, tukasoma watu 20 kozi ya miezi mitatu, tukafanikiwa kumaliza. Hapo hapo akatangaza fursa kama mtu atahitaji kusoma certificate Inter 5, Inter 4, nikafanikiwa, nikaandika barua, nikaomba maombi, nikafanikiwa kujiunga na certificate, nikamaliza certificate, nikafanikiwa. Tena akatangaza mtu anahitaji kusoma diploma, bado nikafanikiwa vile vile. Matokeo yangu akaniruhusu kuendelea na diploma. Mpaka saizi nipo diploma mwaka wa 3, mwezi wa 6 mwaka namaliza. Na namshukuru sana dadangu Tulia, mpaka saizi najua ni mtu muhimu sana katika maisha yangu mimi, na mtu aliyenisupport mpaka saizi najisikia mtu mwenye amani na furaha, na sina maneno mengi ya kumlipa zaidi ya kumshukuru sana.
Sawa, na gharama zote nani anazilipia katika mafunzo haya?
Gharama zote nadhani yeye mwenyewe dadangu Tulia Trust, kwa sababu unajua yeye mwenyewe ndo anayetufanya sisi tukae pale, kwa sababu mahitaji yote ya pale ni yeye hapo chini yake. Ndio.
Sawa sawa. Na baada ya hapo kuna kikomo ambacho mmepewa mkifikia level fulani hawaendelei ama?
Mimi kwa malengo yangu najua bado tunaendelea, kwa sababu hadi saizi nimepewa barua na tukapewa wazi kwamba kama utahitaji kusoma mpaka chuo ni wewe mwenyewe utaamua chuo kikuu utaamua kusoma, lakini mi bado nina lengo ndo nia yangu mimi. Najua siishii hapa, nitasoma mpaka dakika ya mwisho, mpaka tone langu la mwisho.
Sawa sawa. Wapo wengi ambao wanashiriki mashindano haya kama sehemu ya burudani. Vipi, raia gani ungependa kuwaeleza hasa?
Okay, rai yangu bwana, na mimi ninachoomba tu wajitume. Unajua kujituma na kujua fani yako ni nini na kipaji chako ni nini. Rai yangu kubwa kwamba naomba wajitokeze kwa nguvu, wajitokeze kwa wingi kuweza kusomea hii sanaa, na waweze kujitokeza kwa wingi kuhamasisha watu wengine waendelee kujifunza hichi kitu kama sanaa. Ndio.
Okay, neno lolote lile ungependa kumweleza Naibu Spika Dr. Tulia ambaye ndio muasisi hasa wa mashindano haya?
Mimi neno langu na ujumbe wangu kwa dadangu Tulia, azidi tu kujitolea kwa watu ambao wanaohitaji wa kwenda kusoma sanaa, ambao watajitolea kwa kusoma sanaa na kujenga kujiendeleza, kitu ambacho kitakuwa ni faida kwako, kwa sababu ni faida kwao wenyewe, sio faida yetu. Dada yetu yeye ni lengo la kutuhamasisha sisi tusome, na lengo letu kuhamasisha nani utamaduni wetu usiendelee kufa. Ndio.